Unapozungumzia mafanikio ya shule A, B, C, D, tunaanza kumwangalia kiongozi wa hiyo shule. Shule hiyo iko hivyo kwa sababu wewe uko hivyo. Kwa hiyo wewe msimamizi wa elimu uliyeko kwenye ile shule, ukitetereka, taasisi itatetereka. Ukiwa msimamizi bora, shule yetu itakuwa na maendeleo yaliyo bora, kuanzia taaluma, miundombinu na uongozi ulio bora. Ndugu washiriki wa mafunzo, nitumie pia fursa hii kuipongeza sana management ya ADEM kwa kutekeleza wajibu wa kuendesha mafunzo haya. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya yanaratibiwa, kuendeshwa na kusimamiwa vizuri. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunathamini sana sana mchango wa ADEM katika kuimarisha uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu msingi nchini. Na wasihi ADEM muendelee kutekeleza wajibu huu kwa weledi na umahiri mkubwa ili mtimize malengo ya kuanzishwa kwa wakala huu wa ADEM. Mafunzo mnayoendesha yaendelee kuzifanya taasisi zetu za elimu kuwa na tija kwa kuzalisha viongozi mahiri wanaoweza kuongoza na kusimamia shughuli za ufundishaji na ujifunzaji kwa kiwango kinachotakiwa. Hongereni sana ndugu zangu ADEM. Pamoja na hayo, ni muhimu pia kujenga utamaduni wa kujitathmini na kuboresha mbinu zetu za utoaji wa elimu kwa kuzingatia mabadiliko yanayojitokeza katika jamii na teknolojia. Kupitia mafunzo haya, tunategemea kuona taasisi zetu za elimu zikifanya ubunifu na kuzingatia mifumo iliyo bora ya uendeshaji wa shughuli zao kwa manufaa ya wanafunzi na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu walimu wenzangu, tukubali kwamba mabadiliko duniani ni mengi, na sisi kama wasimamizi wa elimu lazima tuende na mabadiliko hayo. Usikubali kuachwa nyuma. Sasa hivi tunasisitiza matumizi ya mifumo. Pale mimi nimekaa sana kwenye uendeshaji wa pamoja na vigezo vingine, uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu una mchango mkubwa katika maendeleo ya shule kwa ujumla. Uongozi wa shule unasaidia kuimarisha usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, rasilimali za shule, miradi na kuboresha udhibiti ubora wa shule. Hadi sasa serikali imefanya mageuzi makubwa katika kuimarisha sekta ya elimu, ikiwemo kuboresha mitaala na kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, kuajiri watumishi wapya, kujenga na ukarabati miundombinu ya shule. Katika mchakato wa maboresho hayo, ADEM ina wajibu mkubwa wa kuisaidia serikali kufikia malengo ya elimu kwa kutoa mafunzo na kufanya tafiti ili kuimarisha uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu nchini. Kwa mantiki hiyo, ADEM mjipange sawa sawa kuisaidia serikali katika kuhakikisha maboresho hayo katika sekta ya elimu yanakuwa na tija na ufanisi. Kwa hiyo, mtendaji naibu, hebu ADEM, haya mabadiliko ambayo wizara imekuwa ikifanya, wizara imefanya mabadiliko makubwa, lakini sera hii na mtaala ulioboreshwa inatakiwa wafikie wadau wa ufahamu vizuri. Ndio maana nimemsikia mdhibiti mkuu wa kanda anasema, alimkuta mwalimu anasema niache kwanza nimalizie ule wa mwaka jana, lakini maelekezo ni nini? Tunatakiwa tuanze utekelezaji mara moja. Nashukuru sana ADEM, mna kazi hiyo, ninyi mnaosaidia kiongozi wa ADEM pamoja na sisi tunaotekeleza na walimu wenzangu shuleni, twende katika mabadiliko ya pamoja. Mtaala ulioboreshwa umeletwa kwetu, tuanze kuupitia kwanza, tupate ule mtaala wenyewe, tuusome, tuujue unataka nini. Lakini pamoja na hayo, sheria ya elimu nayo imeletwa ili ipitiwe upya kuangalia maboresho yanayoendana na sera na mtaala ulioboreshwa kadri inavyohitajika kulingana na mahitaji yake. Sisi tuwe wa kwanza kujua, ili wakituuliza wadau, wazazi, jamii, walimu wenzangu, tuwe na majibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.